أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu ya mwisho tulikomea katika aya ya 40 ya Suratu Maryam, na ni miongoni mwa aya zinazohitimisha maudhui ya Bibi Maryam na Isa mwanaye. Lakini katika mambo muhimu tuliosema jana ni kwamba sura hii, Suratu Maryam, maudhui yake makubwa ni kufundisha tauhidi kupitia Bibi Maryam. Sasa utangulizi wake ilikuwa ni masimulizi kuhusu Zakaria na Yahya, alafu maudhui yake akawa ni Bibi Maryam, alafu hitimisho sasa ni kutoa mifano ya manabii wengine, lakini katika nukta ya tauhidi ya kumpwekesha Mungu. Kwa hiyo katika mambo muhimu tuliyosema jana ni kwamba habari za Ibrahim ni habari za Maryam hapa, kwa maana zimekuja kuunga maudhui yanayomhusu Maryam ambayo ni tauhidi tunayoiona kupitia Bibi Maryam na mwanaye Isa. Aya ya mwisho ya 40 ilisema hivi: inna nahnu narithul ardha wa man alaiha, hakika sisi, Mwenyezi Mungu anasema, ndiyo tutakayoirithi ardhi, tunayoirithi ardhi, wa man alaiha, na vyote vilivyokuwa juu ya ardhi, kwa maana ya kwamba hapatakuwa na mmiliki wa mwisho wa mali yote ya dunia ila ni yeye, wengine wote ni wakupita. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Sisi, na tumezungumza mara nyingi lugha ya sisi ambayo anaitumia Mwenyezi Mungu, nahnu, sisi, maana yake ni taadhim, kuonyesha nafasi na ukubwa wake. Na aya hii ina maana nyingi sana, lakini miongoni mwa maana ni kwamba vyovyote utakavyokwenda mwanadamu kupigania dunia, lakini jua hatimaye atakayerithi ardhi hiyo na mali hiyo na vyote vilivyomo ni Mwenyezi Mungu. Na tumesema mara nyingi, ardhi hii tulokuwa nayo sisi, ardhi tunayomiliki, mito tunayomiliki, washapigana watu wengi kwenye historia kwa ajili yake na wakaondoka, na sisi tunaendelea kupigana kwa ajili hiyo.
Ile ardhi unasema ya kwangu hii, mto unasema wa kwetu huu, wameshauana watu miaka nenda rudi kwa ajili hiyo. Wachaga wamepigana na Wapare wakinyang'anyana ardhi, sijui kabila gani limepigana na jingine, wakinyang'anyana mifugo, wakinyang'anyana mito kwamba inaingia kwetu. Na sasa dunia inakwenda mpaka watu wananyang'anyana anga pia. Umeingia katika anga yetu, unashambuliwa. Umeingia katika eneo la bahari ambalo kisheria ni sehemu ya nchi yetu, unashambuliwa. Kwa hiyo watu wamepigana kwa ajili ya hivi ambavyo sisi tunapigania leo hii. Alafu na sisi pia hatujajifunza, tutaondoka, tutawaachia wengine wapiganie vile vile. Na kama ardhi ina mawe yenye thamani, ni Mererani, ni pengine watu washapigana sana kuingiliana mipaka nini, lakini hatimaye wataacha magofu, wataondoka, watakuja wengine. Kwa hiyo ndio maisha ya duniani, na tunaishi katika khayali. Khayali ni ile taswira ya kumiliki cha kwangu na kimiliki, japo hukitumii na pengine hutokitumia. Jiulize tu kwamba dhahabu imepewa thamani, lakini inakupa nini? Huwezi kuila, huwezi kuinywa, huwezi kuilalia, hakuna chochote. Basi tu ni fiction ambayo imekubalika. Kwa kitu kikapewa thamani, watu wanaweza kuuana kwa ajili hiyo, na unaweza ukauza ukapata mali, lakini kwa ujumla chenyewe kuitwa mali ni khayali tu, ni mambo ya kufikirika tu zaidi, na ukichunguza ni ya kufikirika kweli, kwa sababu dhahabu unaifanya nini zaidi ya kuvaa tu ukaonekana umevaa dhahabu? Kwani muonekano kilichopakwa rangi ya dhahabu na dhahabu yenyewe muonekano kuna tofauti? Hakuna. Kwa hiyo ni macho tu na watu kuwa wamekubaliana kukipa thamani, lakini kiuhalisia ni vito tu vya kuvaa mtu kwamba amevaa kitu cha thamani, basi imekwisha. Na vingine vyote viko hivyo. Lakini mwanadamu kwa kuwa amejiwekea utaratibu na pupa, utamuona kwamba anakwenda mbio na pengine kupoteza maisha ya mwingine. Moja katika hikma za kwamba haifai kusujudia chakuliwa na chakuvaliwa. Chakuliwa ahlan wasala, tunaelewa kinacholiwa hakifai kuwekwa ukikisujudia. Haya, na unachokivaa vile vile haifai. Moja katika hikma zake ni kwa sababu mwanadamu anatukuza mavazi yake. Mwanadamu hufikia mahala akakunja nguo yake, alafu mwili wake uingie tope, ili nguo isiingie tope. Unajiuliza, thamani ya mwili na nguo ipi ndo yenye thamani zaidi? Kwa hiyo mwanadamu anatukuza mavazi yake. Ndo kina sisi pia utakuta mtu kakunja kanzu mpaka kifuani, eti anataka kukaa chini. Kisa nini? Kanzu isichafuke, hataki ichafuke. Haya, achafuke nani sasa? Kwa hivyo ikasema kwamba kwa kuwa mwanadamu ana tabia kutukuza nguo, nguo haifai kusujudia, chakula hakifai kusujudiwa. Kwa hivyo ukimtizama mwanadamu anatukuza vitu vya kipumbavu kabisa, lakini wamekubaliana kwamba watukuze vitu vya kipumbavu. Si ndio dhahabu? Si ndio fedha? Ndio tumesema kwani thamani yake ni nini hasa? Ukitizama uhalisia wa thamani unaona basi tu wamekubaliana. Na sasa wamekwenda kwenye makaratasi. Sasa zamani dhahabu inawakilishwa kwa karatasi, sasa hivi yanachapishwa makaratasi yameandikwa namba, inaitwa 10,000. Watu wanapigana kwa sababu wamekubaliana kwamba waipe thamani, lakini ukitizama ile karatasi yenyewe haina thamani yoyote. Kwa hivyo Mungu anasema hivi vyote mnavyopigania, mkapoteza maisha, mkauana, nchi na nchi ikapigana, eti wanapigania anga, jueni kwamba Mungu yarithul ardha wa man alaiha, anairithi ardhi na vyote vilivyomo katika ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wa mwisho atakayebaki asiyekuwa na mwisho, kama ambavyo zamani akimiliki kabla hamjaja nyie. Ukitizama umri wa ardhi, wengine wanasema milioni ya miaka sayari hii ilikuwepo, na si hatukuwepo. Hatujui ni miaka mingapi baadaye itakuwepo tena. Na wengi katika sisi hata historia haitotuandika kama tuliwahi kupita pia.
Yani ile kusemwa tu kwamba na wewe uliwahi kupita hapa duniani, pengine miaka 50 ijayo wengi katika sisi hatutosemwa, tutakuwa ni nasian mansia, wasahulika kabisa kwamba tuliwahi kuwepo. Sasa Mungu anasema inna nahnu narithu al-ardha wa man alaiha, hakika sisi tunairithi ardhi, dunia hii na vilivyomo, wa ilaina yurjaun, na kwetu peke yetu. Maanake ilaina takdimu na taakhiri inamaanisha atakhsis, kwetu pekee mtarejeshwa, si kwa wengine. Maanake sio turjauna ilaina, la, ilaina turjaun. Ni kama kusema lahul mulku na kusema almulku lahu. Kwa hivyo hii takdimi na taakhiri yadullu ala takhsisi. Kwa hivyo marejesho na kurejeshwa ni kwake peke yake, si kwa mwingine. Na mwanadamu ajui hiyo. Wadhannu an la maljaa min Allahi illa ilayhi, wakajua kwamba hakuna kurejeshwa, hakuna makimbilio illa kwake. Ndio tunasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni milki ya Mungu na sisi kwake peke yake tutarejeshwa. Yani wanadamu ajue hilo, apunguze kibri, apunguze pupa ya kupora, kunyang'anya, kupigania nafasi, cheo, kupigania shuhura, avipunguze kwa sababu vina muda wake, vitapita. Sasa Mungu baada ya hapo anasema wadhkur fil kitabi Ibrahim, mtaje katika kitabu Ibrahim. Tumesema kwamba anatajwa Ibrahim katika kadhia ya tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maudhui ya Maryam yanahitimishwa kwa masimulizi haya kuhusu Ibrahim. Mtaje katika nini? Maana Ibrahimu ana mengi anaweza kutajwa. Haya, mtaje katika jambo gani? Anasema hivi, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabii, mtaje katika ukweli wake na unabii wake, kwa sababu unaweza ukamtaja katika mengi eh? Unaweza ukataja tukio lake la kutaka kuchomwa moto, ni katika kumtaja, sio? Unaweza ukataja maudhui ya nini, yale yaliyotajwa kule tuliyoyaona katika Ali Imran, ya yeye kuchelewa kupata mtoto kisha akaomba Mungu akampatia. Una mambo mengi unaweza ukayataja kwa Ibrahim, lakini hapa tumeambiwa tumtaje alikuwa ni siddiqan nabiyya, mkweli, sio sadiq, mkweli sana, siddiq, siddiqan alafu nabii. Haya, kuna uhusiano gani na Maryam? Muelewe kwamba kama tulivyosema Maryam ni mkweli na Ibrahimu alikuwa mkweli. Eneo la kukutana habari za Ibrahimu na Maryam hapa ni kwenye ukweli kwanza, kwa Bibi Maryam alipoeleza kwamba yeye si mzinifu na yeye amemzaa mtoto si kwa njia ya uzinifu na yeye si mama wa Mungu, alikuwa siddiqa, ni mkweli. Na kwa kuwa alikuwa ni mkweli, sifa ya ukweli ilitanguliwa na wengine kabla yake kama Ibrahim, ndio akatajwa hapa. Nadhani tumeelewana. Haya, idh qala li abihi, kumbuka aliposema kumwambia baba yake. Nani huyo? Ibrahim. Ya abati, ewe baba yangu, lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru, kwa nini unaabudu visivyosikia na visivyoona, au kisichosikia na kisichoona? Kwa nini? Kwa lugha nyingine, masanamu hayasikii, hayaoni. Kwa hiyo tatizo la zama za Ibrahim ilikuwa ni kuabudu masanamu yamewekwa mahala maalumu, mahala pa ibada, kama ambavyo makufari wa Kikureish nao walikuwa na masanamu mengi wameyatandika na kuyatundika kwenye Alkaaba, na wao wanayaabudu. Alafu na sisi tulikuwa tuna masanamu yetu, sio? Ni Wanyaturu wana masanamu yao, Wapare wanayo, Wachaga, Warangi na wengine. Na sisi wengi katika Waafrika, katika dini zetu zile wanaziita traditional religions, dini za kienyeji, yani mila na desturi, dini na ibada zikifanyika Nimewahi kusema wakati fulani hapa kwamba Wapare kiasli wanamzika mtu ili hali wamemkalisha, alafu kile kichwa kinakuwa kiko nje kimetokeza, kisha ili kioze haraka kinapakwa mavi ya nini? Ng'ombe. Kikishaoza kinapelekwa kwenye nyumba maalum ya ibada, kinawekwa kwenye chungu kule. Mtu akipata dhiki na mashaka anakwenda kupiga magoti, anaomba waliotangulia, mizimu. Na ibada hii sio ya Wapare tu, Wabantu wengi wana ibada sampuli hiyo ya kuamini kwamba roho za waliotangulia zina athari katika maisha yetu ya kila siku. Na utamaduni ni mwingi, hata ukila ukaangusha tonge unaambiwa wazee waliotangulia wamelitaka, usiokote tena ukalila, si lako hilo. Kwa hiyo hizi mila zipo na tunashirikiana wengi, ni kama Mpare na Msambaa kurithi mke wa ndugu, jambo liko kwetu sote, sio? Na si Wapare na Wasambaa tu. Kwa hivyo sisi tunashirikiana katika mila nyingi za kuamini kuhusu mizimu, ndio masanamu yetu tulokwenda kuyapigia magoti kuyaomba. Sasa huyu bwana mkubwa Ibrahim anamwambia baba yake, lakini kwa heshima, ya abati, ewe baba yangu. Hajakanusha ubaba, hajakanusha heshima, umeelewana? Ya abati, ewe baba yangu, lima taabudu, kwa nini basi unaabudu ma la yasma'u, visivyosikia, wala yubsiru, wala havioni, wala yughni anka shay'a, wala havikunufaishi chochote. Na hapa si kwamba tu havikunufaishi, pia havikudhuru. Yani hata ukiviasi pia havikudhuru. Ibrahim kwa adabu zote anamwambia baba yake. Ikhtilafu ipo baina ya ulamai kwamba baba yake wa kumzaa. Ulamai wa Ahlul Bait wanasema Azer hakuwa baba yake Ibrahim wa kumzaa, bali ni ammi yake, na wanatoa ushahidi wa kwamba ammi anaweza kuitwa baba katika lugha, na katika lugha ya kisheria hao ni baba. Kwa hivyo kila mmoja hapa ana baba zake, wale ammi zako ni baba zako, na katika lugha yoyote ile hutumika hivyo. Lakini wengine wakasema Azer ni baba yake hasa, ila wengi katika ulama wa Ahlul Bait katika kuzungumzia heshima na utohara wa nasabu za mitume wanasema Azer hakuwa ni baba yake wa kumzaa, alikuwa ni ammi yake. Sasa huyo ammi yake alikuwa ni katika makafiri, anaabudu masanamu, lakini mtoto akamkabili mwanaye kwa heshima, ya abati, ya abati, ewe baba yangu, ewe baba yangu. Ya abati, anarudia mara nyingine tena, ewe baba yangu. Hii inaashiria mapenzi na adabu. Amemwita kwa jina la ubaba, kwamba anatambua kwamba ni mzazi na anapendelea kumwokoa na kile ambacho anakiamini. Ya abati inni qad jaani min alilmi, mimi nimefikiwa na ilmu, ewe baba yangu, ma lam yatika, ambayo wewe haijakufikia, yani na ilmu ambayo huna. Lakini hakumwambia wewe mjinga, hujasoma, ni watu wa zamani. Anamwambia mimi nimepata maarifa ambayo wewe hauna, kuna mambo ninayajua wewe huyajui baba yangu. Fattabi'ni, basi nifuate, ahdika siratan sawia, nitakuongoza njia iliyo nyoka. Ibrahimu anamwambia baba yake, ya abati, anarudia, ewe baba yangu, la ta'budi shaitana, usimwabudu shaitani. Kwa nini? Inna shaitana kana lirrahmani asiya, kwani shaitani amekuwa ni mwenye kumwasi mwingi wa rehma. Arrahmani limetumika sana kwenye sura hii tangu tulipoanza dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Ni sura inayozungumzia rahma vile vile. Kwa hivyo anamwambia kwamba sheitani amekuwa akimuasi mwingi wa rehma, kwa hivyo na wewe usimwabudu sheitani. Kuabudu sheitani Haina maana kwamba mtu anachukua udhu, anakwenda mahali maalum, anapiga takbira, anamwelekea sheitani. Hapana. Kuabudu sheitani ni kumtii tu. Kwa hiyo makusudiwa ya kuabudu sheitani ni kumtii na kumfuata katika yale mambo ambayo anakutaka ufanye. Na kwa kuwa sheitanu minal jinnati wan nasi, na mwanadamu sheitani vile vile unapomtii umemwabudu. Kwa hiyo ibada hapa isifahamike kwamba ni kuchukua udhu na kupiga takbira kisha ukamwabudu sheitani, bali kumtii anayekuamrisha maovu ni kumwabudu, na ndivyo ulama walivyosema. Sasa suala si kwamba usimwabudu mwanadamu mwenzako ambaye ni sheitani ukamfata katika maovu, bali na wewe mwenyewe usije ukawa ndio sheitani mwenyewe katika wanadamu. Yaani umekuwa sheitani, umekuwa ukimfuata sheitani mpaka sheitani mwenyewe akakupa kibali kwamba uwe mwenzake. Kwa hiyo ni agent, unafanya kazi za kisheitani. Ukikaa na mtu unamuelekeza katika maasi, unamuongoza katika maasi. Hiyo ndio maana ya kuabudu sheitani. Kisha anaendelea akimwambia, ya abati, ewe baba yangu, inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahmani, ewe baba yangu, mimi naogopa kwamba utapatwa na adhabu kutoka kwa mwingi wa rehma. Pametumika neno yamassaka, hasa maana yake ni kukugusa. Kwa hivyo hofu yake ni kwamba sio tu aadhibiwe sana, ile kuwa ataguswa na adhabu, yeye ana hofu, anampenda baba yake. Kwa hiyo anataka kumuokoa baba yake na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatakunu lishaitani wali, ukawa ni mwenzake sheitani wewe. Yani sasa wewe utakuwa na sheitani sawa sawa mwenzake. Kwa hivyo mwanadamu akibobea katika maasi anakuwa ni mwenzake na sheitani, hawi mfuasi. Sasa yeye mwenyewe anahitajia kuwa na wafuasi kwa sababu ni mwenzake na sheitani. Ndivyo ambavyo Ibrahimu anamwambia baba yake. Kisha baba yake sasa kimya, kisha sikiliza, akamwelekea mwanaye Ibrahimu, hakumwambia ya bunayya au yabni, hajamwambia ewe mwanangu kama alivyofanya Ibrahimu kwa adabu. Yeye hakutaka kutambua utoto sasa, ewe mwanangu, hapana. Kamwelekea akamwambia, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, unawachukia miungu wangu ewe Ibrahim? Manake maneno yote uliyosema inaelekea kwamba unachukia miungu yangu. Hapakuwa na Mungu mmoja, ni miungu mingi. Umeelewana eh? Na mnakumbuka katika sura nyingine Mungu anaelezea kwamba Ibrahimu alichukua shoka aka ivunja vunja yote ile, kisha akalichukua lile shoka akaliweka kwenye bega la yule mkubwa. Walipokwenda mnadani jamaa katika soko, huku nyuma Ibrahim aliamua kuvunja yale masanamu yote. Kwa hiyo alikuwa mengi, lakini lengo halikuwa kuwaharibia tu kwamba basi amewaharibia, kwa sababu kesho wangeweza kuchonga wengine. Lengo lilikuwa ni kuwaelimisha. Kwa hivyo alipoweka lile shoka katika bega la yule mkubwa, wao waliporudi tu swali lilikuwa man faala hadha bialihatina, nani kaifanya hivi miungu yetu? Majibu yakawa sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana anawataja taja, huyu kijana yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim. Huyu alikuwa kijana. Sasa fata ina maana ya kijana, lakini fata ina maana ya shujaa, kwa sababu ujana ni nguvu. Kwa hivyo neno fata kama ilivyosema, la fata illa Ali wala saifa illa Dhulfiqar, hakuna shujaa minal futu. Kwa hiyo kwa sababu kijana huwa ni shujaa na anaweza kupigana, anaweza pengine kuna wazee hapa walikuwa katika ujana wao wanaweza kupigana, wana nguvu, lakini ule uzee tayari umeshawapokonya nguvu, hawayawezi yale tena. Kwa hivyo ujana ni nguvu. Ndio Qur'ani imetumia balagha ashudda minashidda, Washidda hiya alquwa. Falamma au lamma balagha ashudda, alipofikia wakati sasa ndio ujanani amepata nguvu maridadi, anaweza kupigana, kwa sababu ujana ni nguvu. Ujana ni ndio mwezi wa mbala mwezi, sio tu kwamba ni nguvu, lakini ndio kupendeza, ndio kung'ara, sio? Ukishatoweka sasa ndio kuanza kusinyaa na kuanza kushuka mlima, sio? Ndio yale tumesema mara nyingi Hatta ada kalurjuni alqadim, mwezi uliandama jana ukaanza kukua, unaitwa hilali, alafu ukafikia Badr, mwezi mwandamo unang'aa unapendeza, kisha baadaye unaanza kupungua taratibu, hatta ada kalurjuni alqadim, mwisho unatokomea, umekwenda umekwisha. Na wengi katika hapo tayari mwezi umeanza kupoteza mbala mwezi, yani mng'aro wake, kwa sababu tayari wengine wamefika alasiri, wengine wanaelekea magharibi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kule, jamaa wakasema sami'na fatan yadhkuruhum, na maana yake ni hivi, sami'na fatan yadhkuruhum, kuwataja tu si hoja, maana yake yadhkuruhum bisu'in, anawataja lakini kwa ubaya, kwa sababu kuwataja tu si hoja, pengine anawatukuza, sio? Kwa hivyo Ibrahimu alipoitwa kwamba bwana wewe ndio umefanya hivi kwa miungu yetu, akasema bal fa'alahu kabiruhum, amefanya mkubwa wao huyu bwana, waulizeni hawa inkanu yantiqun, kama wanaweza kutamka. Pale ndio ilikuwa hoja kwamba kwa kuwa hawawezi kuulizwa, hawawezi kujibu, basi hawa sio miungu. Walitaka kutoa darsa, lakini alifanya demonstration. Kuna walimu wanafundishwa kwamba kuna namna ya kufundisha kwa vitendo. Hakutoa nadharia tu, kivitendo aliwaonyesha hawa sio miungu. Sasa kule pamesimuliwa hayo, huku hayasimuliwa ya Ibrahim. Lakini jitihada zake kubwa zilikuwa ni nini? Anaipigania tauhidi, watu watoke katika ibada ya masanamu waelekee katika ibada ya Mwenyezi Mungu, na ndipo alipohukumiwa kwamba sasa achomwe moto. Pakakusanywa kuni, mji mzima, umma, nchi ikakusanya kuni za kumchoma mtu mmoja, akawekwa katikati. Ndio Mungu anasema tukauambia moto kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ulama wanasema angeishia Mungu kwamba kuni bardan, angekufa kwa baridi pia, lakini baridi iwe na salama kwa Ibrahim. Kwa hiyo akimuona yuko katikati ya moto lakini haungui chochote. Ili mradi la msingi alipigania tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo hayajasemwa hapa. Mwenyezi Mungu anasema baba yake akamwambia, qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim, unawachukia miungu wangu ewe Ibrahim? Hili ni swali. Kisha akamtishia, huyu ni baba Anamwambia la in lam tantahi la arjumannak, kama hutoacha nitakupiga mawe. Na hapa arrajmu sio kupiga mawe tu mpaka ufe. Inaonekana ni moja katika adhabu zilizotumika sana wakati wa nyuma, unapigwa mawe mpaka unakufa. Sasa baba anamwambia mwanae hivyo. Na katika vitu vyenye athari kubwa ni imani, akida ya mtu. Anaweza kufikia mahala hata aka sacrifice familia yake kwa sababu ya imani na akida. Ndio kuzungumza wakati fulani hapa, mtu amekwenda kusoma huko Saudia, kisha anarudi tena katika miji ya hapa Tanzania, anataka kumuozesha baba yake na mama yake upya. Yaani kaijua dini sana mpaka amejua kwamba baba yake na mama yake hawakuoana sawa sawa. Kosa adabu, kwa sababu amepewa mafahimu mpaka akayavaa. Na ndio hatari wanasema kwamba hawa watu wanaitwa wanaoamini kuhusu pragmatism, ambayo ni falsafa ya Kimarekani. Ukiwauliza kuhusu dini wakwambia dini ni muhimu. Yaani sio dini ni haki, anakwambia dini ni muhimu. Sio kama unaelewa tofauti.
Yani ni watu masekularist, hawaamini dini, lakini wanakuambia dini ni muhimu. Yani mwanasiasa anatakiwa asipuuze dini, kwa sababu dini katika nchi na jamii yoyote ni kitu muhimu sana. Ukipuuza dini ya watu huwapati. Kwa hivyo ujue kuishi na watu kwa sababu wana dini, na ukikosea dini ni vita vikubwa, na katika maeneo ambayo yako sensitive sana itikadi na vita vya kiitikadi, historia inaonyesha kwamba ndio vita vilivyosababisha mauaji makubwa sana. Eleweni kwamba hata ukomunisti ni itikadi, ubepari ni itikadi, vyote hivyo ni itikadi. Ndio maana utaona vyama vingine vina viongozi ambao wanasimamia mambo ya itikadi. Na itikadi gani nyie kwenye chama chenu? Ideolojia maana yake itikadi. Sasa baba anamtishia mwanae kumuua, lakini mwana alikuwa na adabu zote, anasema ya abati, ya abati, takriban mara nne, ya abati, ya ewe baba yangu. Haanzi kusema ila anatanguliza heshima ya kutaja jina la baba yake. Lakini baba akigeuka anamwambia, bwana wewe inaonekana unaichukia miungu yangu, kama hutoacha kuendelea kuichukia nitakupiga mawe mpaka ufe. Baba anamwambia mwanae, na namna anavyoreact ni kuashiria kwamba ile dini na imani yenyewe ni batil, kwa sababu haijampa mafunzo ya kuheshimu uhai hata wa mwanae. Ndio mara nyingi tunasema kwamba Uislamu unaheshimu uhai wa mwanadamu yoyote atakayekuwa. Haipaswi kwamba auawe eti kwa sababu sio Muislamu, mpaka itakapokuwa ni mtu kafanya linalo stahili, sio stahiki, stahili kuuawa. Kaua, kamuua mwanadamu au kaua jamii, kwa maana ya kueneza ufisadi katika ardhi. Kwa hiyo katika dini ambazo zinahifadhi damu na kuheshimu damu ni Uislamu. Lakini dunia imeweza kuzungumza mpaka ikaonekana kwamba kama kuna watu ambao hawaheshimu damu ya mwanadamu ni Waislamu, wakati ambapo ni kinyume. Na taban kwa kupatikana wazimu, kwa sababu tunasema katika sisi kuna wazimu Waislamu, Si kila nyumba ina pipa la takataka. Sasa katika sisi kuna wale waliotumika wakajenga taswira chafu dhidi ya Uislamu, kuonekana kwamba ndio Uislamu uko sampuli hiyo. Sasa anamtishia mwanae kwamba atamuua kama hatoacha. Wahjurni malia, na niondokee kwa muda, yani nipishe kwa lugha nyingine. Waswahili wanasema niondokee. Ukishaona Mswahili anasema niondokee, maana yake unamkera. Unamkera. Lakini ukiona unazungumza bwana, hebu nipishe kidogo, nataka kumuuma mtu sikio kidogo, kuna adabu pale, lakini niondokee ni kwamba kuna kero hapo. Wahjurni malia, maana yake anakerwa na maneno ya mwanae kuhusu tauhidi. Kisha akaona mtoto huyu hana budi akae pembeni, mzazi tena mheshimu. Akamwambia qala salamun alaika, amani iwe juu yako. Unaona adabu hizo katika mambo tunayotakiwa si tuwe nayo katika ikhtilafu za kiideolojia na akida, tuwe na adabu za kuzungumza kama za Ibrahim, sio? Maana anamuombea amani baba yake baada ya kuwa baba akashindwa mjadala, ametishia kupiga. Ilitakiwa ajenge hoja, sio? Ah bwana, hii ni miungu, kwani Mungu wako ni nani wewe? Lakini ametumia mabavu na kumtishia. Lakini mwana anaondoka kwa kusema qala salamun alayka, amani iwe juu yako. Saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea maghfira kwa Mola wangu mlezi, nitakuombea msamaha. Jamani, wanaokosea katika mambo haya ni sisi eti. Fikia mahala taban, mara nyingine unaudhiwa, sio? Ndio ile mzee wetu mmoja, Mungu amrahamu, alikuwa akiona amekosewa sana adabu katika haya mambo ya itikadi, anambia kwanza, sisi hatutaki tena, tumeshatosha, hata wewe hatukutaki. Yani sisi tumetosha kwanza, hatuna shida hata na wewe. Ili mradi kuna ufedhuli mara nyingine unatumika kwenye mijadala hii, lakini adabu ni kuchunga ulimi wako katika kuzungumza. Asipoathirika leo ataathirika kesho. Kwa hivyo akamuombea amani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mjadala hapa ni kwamba je, inajuzu kumuombea kafiri msamaha? Baba yako au si baba yako, inajuzu? Huo ni mjadala mrefu, umo katika vitabu, na hapa tutadokeza kidogo.
Innahu kana bi hafiya, hakika yeye Mola wangu amekuwa na huruma na mimi.
Yani Ibrahimu anamwambia baba yake, nitakuombea mimi maghfira kwa Mola wangu,
Kwa sababu Mola wangu amekuwa kwangu nani? Mwenye huruma sana. Yani ana huruma na mimi, nikimuomba na anapokea maombi yangu.
Lakini ukisoma katika Qur'ani, katika surati Tauba aya 114 inafafanua, inasema hivi: wama kana istighfaru Ibrahima li abihi,
haikuwa kuomba msamaha kwa Ibrahimu kumwombea baba yake, illa an mau'idatin wa'adaha
iyahu, illa kutokana na ahadi aliyoitoa kwamba alimwahidi baba yake atamuombea msamaha. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwullahi tabarra'a minhu,
alipojua kwamba
yule baba yake ammi yake ni adui wa Allah,
alijiepusha naye. Kwa hiyo aya hii inafafanua kwamba ndiyo alitoa ahadi ya kumwombea maghfira baba yake, na pengine alifanya hilo, lakini alipogundua kwamba baba yake ni adui wa Mwenyezi Mungu alijiepusha naye.
Ndio wengine wanasema la, lakini inajuzu kumwombea dua asiyekuwa Muislamu kwa sababu tunatakiwa tuwaombee Mungu awape hidayah.
Naam, ni ndugu si ndugu, waombee kwa Mwenyezi Mungu awape hidayah. Hilo ni jaiz
na ni jambo zuri sana. Naam. Mwenyezi Mungu anaendelea akisema hivi, wa'tazilukum wama tad'una min dunillah. Ibrahimu anawaambia na jiepusha na nyie na vile mnavyoviomba
visivyokuwa Allah. Kwa hivyo alijitenga nao.
Kujitenga na watu ni sawa, lakini lazima uwe ushawapa ujumbe.
Ujumbe ukawa hauna manufaa. Sasa pale ni nafasi ya kujitenga, usishirikiane nao katika ibada ya batil, lakini wajibu wako ni kusema.
Ndio maana ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa ad'u rabbi, na ninamuomba Mola wangu mlezi,
asa alla akuna biduai rabbi shaqiya, huenda nikawa mimi si mwenye bahati mbaya kwa kumuomba Mola wangu
mlezi. Ndio yale tuliyosoma kule mwanzo, kwa sababu sijapata kukataliwa na yeye, kwa hivyo sitokuwa na bahati mbaya mimi kumuomba Mola wangu mlezi
dua, maanake nitakubaliwa kwa lugha nyingine. Hawa watu wanazungumza na Mungu
lugha za namna hii, alafu Mungu anatuonesha, anatusimulia. Haya, mimi na wewe tuna lugha gani huwa tunazungumza na Mungu? Jifunze tu, hata kama hazitosimuliwa, lakini hii si ilikuwa faragha akijizungumzisha huyu bwana na Mungu akayafichua kwetu, kwa sababu ni ilmu.
Na wewe je, una lugha ambazo huwa unazungumza na Mungu, unamwambia ya kwako? Lakini indalla ala shay, inafidisha kwamba alikuwa na pupa sana ya kujali kuona baba yake ameongoka, alafu anamuonea huruma pia.
Ukimuona mtu anaitwa ni mtu wa dawa, badala ya kuwaonea huruma anawaamini kwamba wamepotea,
anawashambulia. Maana yake ni nini? Yaani ukiamini kwamba mtu amepotea, si inatakiwa umuonee huruma kwa sababu amepotea. Sasa wajibu wako ni nini?
Ni kumvuta katika haki. Ndio inasemekana Sheikh Sha'rawi, Mungu amrahamu, katika ulama wa Ahlus Sunna, lakini ni mtu alikuwa na maadili ya kidini sana na akipenda Ahlul Bait.
Katika moja ya maswali ambayo tuliwahi kusema hapa, aliulizwa
kuhusu masala ya kuripua watu. Umeingia baa, umevaa mabomu, ukaripua watu. Anaulizwa kwamba mvipi,
si kwamba hao nkishawaripua wanakwenda motoni
kwa sababu ni waovu?
Sheikh Sha'rawi akamwambia sawa, lakini nakuuliza swali, kazi ya Mwenyezi Mungu ni kuwapeleka watu motoni au peponi? Akasema kuwapeleka peponi.
Haya, na kazi ya sheitani ni kupeleka watu motoni au peponi? Akasema motoni. Akamwambia sasa umefanya ya Mungu au shetani?
Umefanya kazi ya Mungu katika kuwaua ili waende motoni au kazi ya shetani?
Bila shaka obvious ni kazi ya shetani.
Umemsaidia shetani kupeleka watu motoni, wakati sio kazi yetu wala sio kazi ya mitume. Kazi yetu ni kusaidia watu wasiingie motoni. Kwanza sisi wenyewe tusiingie, ndio kazi ya kwanza, alafu kuokoa wengine. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu na moto. Waquduha nnasu walhijara. Kwa mambo ya kuamua tu kwamba watu eti unawasindikiza waende motoni, hapana, sio mafunzo ya Kiislamu. Hiyo ni kazi ya sheitani. Kwa hivyo alifanya hivi kwa baba yake huyu Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasema falamma atazalahum, alipowaepuka, wama yaabuduna min duni llahi, na vile wanavyoviabudu ambavyo si Allah, akajitenga nao kwamba hawezi kukaa nao kama walivyojitenga ashabul kahfi. Na walitumia neno hii i'tizali vile vile katika suratul Kahfi. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, tulimpatia Ishaqa na Yaqubi, kana kwamba ukifanya mema Mungu anakulipa. Katika alolipo haya ni kupewa Ishaqa na Yaqubu, yaani unapata duniani kabla ya akhira, kwa namna ambayo huwezi kuhisi. Ndio vijana siku hizi wanasema malipo ni hapa hapa duniani, japokuwa wao maana yake ni kwamba bwana, na wewe kisasi utapata tu haya, lakini si lazima malipo yawe ni kisasi kwa mwingine. Malipo mengine umepewa wewe tu, wala hayamhusu mwingine, sio? Kwa hivyo Mungu anasema alipojitenga na vile ambavyo wanaviabudu, basi Mungu alimpatia Ishaqa akampatia na Yakubu, wa kullan ja'alna nabiyya, wote wawili hawa tuliwafanya kuwa ni manabii. Nabii mwenye watoto ambao ni manabii na jina lake ni Abul Anbiyai, kwa sababu baada ya Ibrahim waliofuata wote manabii ni kizazi cha Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim anaitwa nani? Abul Anbiyai. Ndio yale baba pia, maanake hata kwa Muhammad ni baba yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo baada ya Nabii Ibrahim kina Suleiman, kina Musa, kina Zakaria, kina Isa, kina Yahya na mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote hawa ni kizazi cha nani? Ibrahim, Abul Anbiya. Inna Ibrahima kana umma, na yeye mwenyewe alikuwa mu'min peke yake wakati huo ni umma, yani ukizungumzia umma wa Mwenyezi Mungu ni Ibrahim. Kisha wa amana lahu Lutun faqala inni muhajirun ila rabbi. Luti katika jamaa zake akamwamini Ibrahim. Umeelewana mpaka?
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema tukamjalia hao Ishaqa na Yaquba na wote ni mitume. Wa wahabna lahum min rahmatina, hao Ishaqa na Yaquba
pamoja na Ibrahim baba yao tukawapa min rahmatina, katika rahma zetu. Mungu anataja rahmatina, tukawapa katika rahma zetu nyingi, kwa maana ya rehma, maana pana. Wajaalna lahum lisana sidqin aliya, tukawajalia wenye kutajwa kwa namna tukufu, wakatukuzwa.
Maana wajalni lisana sidqin fil akhirin, yani unifanye mimi ni mwenye kutajwa kwa wema katika ndimi za wengine.
Na hiyo ni dua mitume wameomba kwamba ukiondoka duniani utaje kwa wema. Tabia mwanadamu ndio hivyo, ajabu ya mwanadamu. Unajua ukiondoka duniani maana yake haupo, eh?
Na ikiwa haupo, yaliyokuwepo yanakuhusu nini? Yaani ikiwa haupo, kuna haja ya kuwa na wivu na mkeo,
na wewe haupo. Kwa hiyo watu wanakaa,
mume na mke anasema hivi, mimi nikifa utaolewa bwana? Anambia mimi ninavyokupenda bwana, bora nikae peke yangu nisiolewe. Historia imetungwa mashairi mengi ya mke alioahidi mume kwamba akiondoka hataolewa, lakini baada ya muda tu aliolewa.
Na shairi nyingi sana. Mmoja katika wale akatoa mashairi kwa mkewe, kwa mumewe, mpaka mume akaamini. Basi akikaa na wenzake anatoa tu mashairi kwamba mke wangu kaniambia hivi, kanipa shairi hili mimi kwamba yeye hataolewa.
Na alipokufa mume wake, kila anayekuja kubisha hodi anamtolea mashairi kwamba baada ya baba fulani kufa mimi siolewi tena.
Tazama na jahilia hiyo. Akaenda mpaka akamfika mahala akaamua
Kuolewa. Na ndio tukasema siku moja hapa, haolewi tu, si alilia ulipokufa, atafikia mahala atamsifu yule mgeni na ataonyesha namna ulivyokuwa mbovu. Haya, wewe sasa unasikia uchungu nini na hutokuwepo? Lakini mwanadamu hayuko hivyo. Tatizo letu hatuko hivyo. Yaani wewe unataka hata ukifa uzikwe na watu wengi, haya utawaona? Haya, kuna mtu ambaye hataki jeneza lake lipendeze, akifa watu waje umma mkubwa, nani hataki? Lakini suala ni kwamba alafu utapata nini wewe ushaondoka? Utawaona? Lakini ndivyo tulivyoumbwa. Kwa hiyo dua ya Ibrahim, waj'alli lisana sidqin fil akhirin, nifanye ni mwenye kutajwa vizuri katika ndimi za wengine, yani hata nikiondoka nitajwe vizuri, nisemwe vizuri. Mwanadamu anapenda hivyo, hata kama hayupo. Ni silika ambayo Mungu katuumbia sisi. Mungu anasema hawa wakafanywa kwamba ni wenye kutajwa vizuri. Sasa kwa sababu ya muda nataka nikomee hapa. Tumesema hivi hapa, Ibrahimu anazungumziwa tauhidi, sio? Na tauhidi ni kumpwekesha Mungu. Tumemuona Maryam, tumemuona Isa alayhi salam, tumeona tauhidi ilivyozungumzwa kwamba hakuna mwana wa Mungu wala hakuna baba wa Mungu, na kilichotokea ni kun fayakun tu. Alafu tumesema kwamba habari za Ibrahim ni katika kuijenga tauhidi. Tukasema ukishampa uungu mwanadamu lazima utafanya tajisimu kwa Mungu, kwa sababu swali ni kwamba huyu baba wa kibiolojia au wa kivipi? Hebu tufafanulie. Kwa hiyo tunashindwa kukuelewa. Ndio sasa tukasema tutakuja kuwaonyesheni zile reference za riwaya. Kwa mfano sasa, hiki kitabu tulichokuwa nacho hapa kinaitwa Kitabu Sunnati Warraddu ala Aljahmiya, taalifu ya nani huyu? Muhammad ibn Hanbal, na ni katika tibaa za Saudia. Ukitizama katika ukurasa wa 70 katika kitabu hiki kuna maudhui yanayonukuliwa hapa kutoka katika sahih, moja katika sahahi sita zile za ndugu zetu, hadithi ambayo imeambiwa kwamba ni sahih. Hadithi hii inasema idha dharaba ahadukum, mtu anapoamua kupiga mmoja wenu, kwamba ameamua apige, anampiga mwenzake, faliyatajannabil wajha, basi naepuke kupiga uso. Ina maana kwamba ukiwa Muislamu hufai atakuwa mwana masumbwi, maana kwenye masumbwi watu wanalenga uso zaidi, na mara nyingine tumbo na sio. Haya, atakapoamua kupiga katika nyie yoyote yule, basi asipige uso. Kwa nini bwana? Fa inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, kwa sababu Mungu kamuumba Adam kwa sura yake, na sisi wote ni watoto wa Adamu. Haya, huyu Mungu wa Kiislamu, alafu inaambiwa ni hadithi sahihi, na ukimuuliza mtu anakuambia ndiyo, Mungu ana uso, kwa sababu Mungu amesema kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika, na ni akida ya watu. Ndio tukasema wanatokwa na povu kukataza vitu vidogo vidogo, na tuelewe kwamba tukitaka mjadala na watu ambapo sisi hatuamini sana kuhusu mambo ya majibizano na kutukanana, na sio manhaji yetu, lakini tumesema mara nyingi kwamba pale inapokuwa sasa madongo yanarushwa, mtu anaweza kusema, ila wengi katika Waislamu hawajafata haki kwa sababu eti ya aya zilizosomwa na hadithi. Wengi wanatizama maadili ya watu wa akida fulani kisha wanafuata, lakini inapokuwa lazima tuseme, tunawaambia watu kwamba la, lakini nyie akida yenu ni tajisimu. Tajisimu maana yake ni nini? Kwamba Mungu ana viwiliwili, ana viungo, ana mkono, ana mguu, na ni katika hadithi nyingi sana. Katika vitabu ambavyo ni maarufu ni Sharhul Aqidati Alwasitiyya, ni katika vitabu maarufu sana lifadilati Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin, ni katika almuasirin, watu wa miaka ya hivi karibuni. Hichi kimehakikiwa na ni munakaha na nani?
Na Sheikh Al-Albani ambao wanamuita kwamba ni muhaddith, ni katika ulama wakubwa wa hadithi wa zama zake. Kuna mengi vile vile tunataka kuyazungumza kuhusu tauhidi, tudokeze tu. Inna Allaha khalaqa Adam ala suratihi sahihun rawahu Muslim wa Ahmad na wengine, lakini hadithi sahihi na ni aqida inayokubalika. Lakini Ahlu Sunna wengine wanasema hapana, Mungu hana viungo, sio? Kwa hivyo kuwaita kwamba mashia sio wenzenu mmetofautiana, la, tunaanza kuangalia tofauti katika Allah, katika tauhidi, tujue kwamba nani wako pamoja. Waislamu wengi wako pamoja katika tauhidi ya kwamba Mungu hana viungo, hana viwiliwili. Lakini kuna mabwana hawa Mungu wao ana uso, ana miguu, ana vingine na vingine. Na pale ndipo tunapo ndio njia panda, sio tunayoachania. Kwa hiyo hiyo hadithi inaitwa kuwa sahihi, na kuna mambo mengi nikiyasoma yote yatachukua muda mrefu, kwa sababu yanajadili nini maana laisa kamithlihi shay'un, hajafanana na chochote, sio mithili ya chochote. Sasa utaambiwa kwamba ana uso, lakini uso sio kama uso wa kingine chochote. Yani ndio majibu yao. Watu tumeelewana eh? Kwa ukimwambia kwamba Mungu si anasema laisa kamithlihi shay, kwa hiyo wanakuja kuzungumza tofauti ya atashbihu wa tamthilu, almumathala. Kama sisi tunazungumzia hiki, hatuzungumzii hiki. Huo mjadala wote hauna maana. Ukishasema uso, kwani uso kazi yake ni nini? Ukishasema mkono, kwani mkono kazi yake ni? Hata ukasema mkono huo sio kama wa viumbe, lakini si unaitwa mkono? Haya, mkono kazi yake ni nini? Kwa hivyo kuna mjadala kama huo ambao ni mrefu, utachukua muda kuzungumza. Kwa hiyo ni baina ya kujadili kuhusu tofauti ya tashbihi na tamthil, mumathala. Mimi narukaruka kwa sababu ya muda, lakini nilisema kwamba hili la tauhidi kuna wenzetu ambao wamechukua akida ya Kinaswara ambayo Suratu Maryam imekuja kuzungumzia tauhidi sahihi, na tukasema kama hauna tauhidu dhati ni kasoro katika tauhidi yako, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika dhati yake. Haya, nasoma hii ambayo katika kitabu hiki iko katika ukurasa wa 278, ambayo unwani yake ithbatu sifati alqadami warijli lirrahmani. Kichwa cha habari hapa kinasema hivi: kuthibitisha sifa ya kuwa na mguu Mungu. Qadam inatumika kwa maana ya unyayo, la maana ya mguu vile vile. Kuwa na unyayo na mguu wa nani? Wa arrahmani, lirrahmani, mwingi wa rehma, yani Allah. Kwa hiyo ni mlango uliowekwa maalum kuthibitisha hiyo. Haya, tunathibitishaje? Hadithi inasema hivi, hadithi imeandikwa ni muttafaqun alayhi, imekubalika. La tazalu jahannamu yulqa fiha wa hiya taqulu hal min mazid. Jahannamu itaendelea kuwa wanatupwa watu ndani ya jahannamu, wanachomwa eh? Na jahannamu yenyewe mpaka itasema, je, kuna ziada? Ongezeni. Kwa lugha nyingine, jahannamu haitoshiba wale wanaochomwa, itakuwa ikiita kila mara kwamba je, kuna ziada? Hatta yadaa rabbul izzati fiha rijlahu, mpaka Mungu mtukufu atakapoweka mguu wake, yani atauchomeka mguu wake katika jahannam, waliyadhu billah. Wa fi riwayati alaiha qadamahu, kwamba ataweka unyayo wake. Riwaya nyingine imetaja unyayo, nyingine mguu. Fayanzawi ba'dhuha ila ba'dhi, inziwaa ni kule kwamba moto utajikusanya sasa, maanake utaacha kujitanua kumeza tu watu, utajikusanya kama vile sasa umeshindwa, maanake mguu uliokuwepo pale ni mguu wa nani? Wa Mungu. Ile tabia ya kusema nipeni ziada itakoma hapo. Fataqul, kisha huo moto utasema qat qat, yani basi basi, hautaomba ziada tena. Tuko pamoja? Hii ni hadithi ambayo imeitwa kuwa ni muttafaqun alayh, iko kwa ni sahih, rawahu Ahmad. Al-Albani Amesahihisha, maanake ni hadithi sahihi na ipo katika kitabu cha Albani maarufu, katika kitabu cha As-Silsilatu As-Sahiha. Lakini hakuna haja ya kutafuta hata riwaya na hadithi na nini. Wewe waulize tu, wanakuambia ni kweli Mungu ana mkono, ana mguu, ana yani hakuna haja ya kutafuta hoja ya kutafuta kusoma riwaya, hadithi, muttafaqun alayhi, sio muttafaqun alayhi, sahihi, dhaifu, hakuna haja. Kwa sababu wao wenyewe ukiwauliza wanakuambia kwamba ni kweli Mungu ana mguu lakini si kama mguu wa viumbe, ana mkono lakini si kama mkono wa viumbe. Na majazi kwa lugha ya watu wa balagha haipo ndani ya Qur'an. Unajua maana ya majazi? Lugha zote duniani zina majazi. Kwa hiyo ni kuikanusha. Kinaya, majazi na istiara ni tabia ya lugha. Ndio Mswahili ukisema ana mkono wa birika, maana yake nini? Birika si na mkono namna hii. Labda vijana wa sasa hivi watafikia mahali wasahau hata birika ni nini, sio? Kwa sababu hawajazikuta zikitumika sana. Birika mkono wake uko hivi, sio? Sasa umejikunja, haujanyooshwa. Kwa hiyo mwenye mkono wa birika maana yake hanyooshi mkono. Hanyooshi mkono maana yake hatoi. Kwa lugha nyingine bakhili. Lakini si kuna haja ya kufanya sherhi. Si lugha zote zina lugha hii. Na ndio maana wakati fulani tukajadili kwamba hiyo mikono ya Mungu waliyadhu billah ni mingapi? Kwa sababu kumetajwa mkono mmoja, yadullahi. Qur'ani imesema kwamba Mayahudi wamesema yadullahi maghlula, mkono wa Mungu umekunjwa. Hiyo ni taswira tu. Lakini Mungu akasema bali yadahu mabsutatan, mikono yake miwili imenyooshwa, ambayo ni kinaya ya nini? Ya kutoa na kutokutoa, sio? Alafu ukisoma katika aya nyingine kwamba mbingu tumeinyanyua biaidin, kwa mikono. Na wingi katika lugha ya Kiarabu unaanzia ngapi? Tatu kwenda mbele. Mbele ambapo hakuna mwisho. Tunakuuliza ni mitatu au ni kwenda mbele? Hasa tofauti yetu sisi na baniani itakuwa ni nini? Ya Mungu mwenye mikono mingi si wa kibaniani ile. Lakini nyie mkisema hivyo mnafananishwa na Manasara, mnafananishwa na kadha, na mnasomewa hadithi kwamba Mungu Mtume ametukataza tu tufananishwe na hawa. Lakini nyie Mungu wenu ameumbwa kwa sura ya Adamu kama vile Mungu wa Kinasara. Na hiyo riwaya tumeisoma, sio? Na ihtimali ni mbili. Ihtimali ya kwanza inamtakasa Mungu, ameikataa. Ihtimali ya kwanza ni ipi? Kwamba Mungu kamuumba mwanadamu Adam kwa sura yake, yani sura yake aliyoibuni yeye, si yeye anaimiliki, inaitwa sura yake, kama vile kusema gari yangu, eh? Hiyo ihtimali ya maana ya kwanza wameikataa. Ya pili ni ile sura, appearance, muonekano. Hiyo anasema hii ndio sahihi. Haya, vipi huu uso huko? Anasema yaliqu bijalalihi, unaofanana na utukufu wake. Yani ni uso lakini wa kimungu Mungu, sio wa kibinadamu. Sasa hatuendi katika riwaya nyingine zinataja viungo vingine ambavyo unasikia kinyaa kuzungumza katika mimbari ya Mtume kumzungumzia Mungu. Mbali na zile zinazozungumza kwamba Mungu amekaa katika arshi alafu makalio yake yamezidi, waliyadhu billah. Kisha wanasema Allahu akbar. Akbar vipi? Na kuna wengine maandishi yanaonyesha kwamba tunapozungumza ukubwa wa Mungu, yani ni ukubwa ukubwa kwa maana ya viungo na viwiliwili. Hiyo sio akida ya Muislamu. Muislamu imani yake ni kwamba Mwenyezi Mungu hana viungo, hana viwiliwili, na ndio maana Ahlul Bait wana kitu kinachoitwa tauhidullah fi dhati. Katika dhati yake vile vile ni mpweke, hana viungo. Na ukishampa Imamu Ali katika hutuba yake ile na tulisoma jana sehemu ya hutuba yake ile, anazungumza kwamba ukishampa wasifu wa namna hiyo Mwenyezi Mungu lazima utatoka katika Uislamu kiakida. Kwa sababu ukishampa viungo lazima umpe nafasi, mahala, space kwa lugha ya wenzetu. Yani chenye viungo kina shape na lazima ukipe mahala pa kukaa, kinahitaji mahali. Swali ni kwamba hapo mahala ni wapi? Katika kursi au katika nini?
Kwa hiyo utakwenda mpaka utakuta kwamba huna Mungu tena wewe, una kitu kingine kabisa ambacho si Mungu. Ndio maana anasema hakuna watu matajiri wa tauhidi kama Ahlul Bait. Katika dua ukisoma unaona tauhidi. Kasomeni dua zote mnazozisoma, tizama tauhidi iliyokuwepo pale. Sasa haya tuliyozungumza tutakomea hapa, lakini ni sehemu ndogo sana yale ambayo yameandikwa, ambayo yanakinyaa kwa Muislamu kuyasikiliza. Asiyetaka kuyasoma kwa Kiarabu, kwa Kiswahili yapo katika vitabu vilivyofanywa kwamba ni silabasi za watoto wetu vya elimu za dini za Kiislamu, tunazo kopi zake za Kiswahili, kuna tajisimu pale. Ndio watoto wetu wengi wakiingia kwa shuleni, wakimaliza chuo nini, wakuta na akida ya kijamaa, kwa sababu vile vitabu viliandaliwa vina akida hiyo mpaka tajisimu. Leo takomea hapa. Nasalullah alauna wa tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.